Kimeumana stage huku, kimeumana kuja.
It was all helter-skelter in Bungoma County during the presentation of the nomination papers to the electoral body IEBC to beat the deadline. At first, it was a peaceful kind of a march, as incumbent Governor Ken Lusaka supporters escorted him to the IEBC offices to be cleared. Wycliffe Wangamati, another gubernatorial contender under Ford Kenya Party, had also been escorted to the same IEBC to get cleared. And having been cleared, a tug of war began on the grounds of a booked venue. It is said Lusaka's venue was at Posta Ground, the same venue where Lusaka's arch-rival gubernatorial candidate Wangamati had two booked to address his supporters.
Mbona wafuasi wa Lusaka wakiingia wanaingia na rungu na mawe? Na Wangamati hata hawana askari.
Hawana askari, Kwa amani, kwa nini walikuwa wanakuja na marungu?
Wanatembea free tu.
Yeah, please kindly to clear this problem, officer. Wewe ni officer. Bring him mambo ikwishe. Waluke cannot be detained here. Yeah.
If the clashing turned violent, Jubilee supporters who were equally armed with crude weapons had camped at the Bungoma Posta grounds for a function and had to repulse their rowdy and armed counterparts who allegedly attempted to attack them with sticks. Police were forced to shoot in the air to separate the two arch rivals, and a woman by the name Kadogo selling oranges was felled by a stray bullet.
Wamepiga Kadogo risasi kwa kibanda. Kwa kibanda hapo hivyo kuna baba amekuwa na t-shirt ya black ndio amekuwa na bunduki kwa mkono. Nilienda nikamwambia tuende, akakataa, akaniambia kimbia utoroke. Kutoroka na angalia nyuma yako tu damu mwili yote.
Lusaka ndiye amefanya hii vitu yote. Lusaka ndiye amefanya Kadogo akapigwa marisasi.
Governor Lusaka continued with his rally peacefully, warning those against to cause any havoc.
Tutafurana na wewe, tutakabiliana na wewe. Na wewe sio kitu kwetu sisi, tuko na hii majeshi, wananchi ndio majeshi wetu hapa. Serikali hiyo. Kwa hivyo tumeanza safari. Tunataka tuambie bosi yao, kiongozi wa hiyo chama, kwamba sisi tumekusaidia wakati ukasema unaenda kuwa president kule, hata tukafanya mambo kusaidia wewe, ukaenda. Sasa umepiga 3. Umepiga 3. Sasa unarudi tena aende nyumbani. Kama huwezi kuamua ni nini unataka, kwako ni nyumbani.
Bungoma Senator Moses Wetangula condemned the ugly incident, urging the politicians to carry out peaceful campaigns.
Wale wanasema Uhuru tano tena, nataka nione mikono juu. Uhuru tano tena. Wale wanasema Lusaka tano tena, nione mikono yao juu.
And several other people are also reported to have sustained serious injuries during the altercation. Reporting for Ebru TV from Bungoma County, I'm Jeff Khaemba.